Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Leo tunataka kutupia jicho hali ilivyo nchini. Tumekueleza kwamba meneja mkurugenzi wa halmashauri ya ubora wa bidhaa anahojiwa kwa hivi sasa katika makao makuu ya upelelezi wa jinai. Ni hapo jana tu ambapo alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu biashara na kusema kwamba sukari iliyopatikana nchini walipima katika kipimo cha kwanza na kupeleka matokeo katika makao makuu ya upelelezi wa jinai, ilibaini kwamba hakuna madini ambayo yalipatikana katika sukari hiyo. Lakini kupitia mtandao tulimwona mkurugenzi mkuu wa mashtaka humu nchini akisema KEBS haikuzingatia viwango vinavyohitajika. Tunajua katika kuruhusu sukari hiyo kuingia nchini. Tunajua kwamba waziri wa usalama naye alisema kwamba hatutaruhusu kama nchi, nikimnukuu, kuingiza bidhaa zenye sumu kwa raia katika taifa la Kenya. Tunajua waziri wa viwanda naye akasema sukari hiyo haikuwa na sumu. Na tunapoona vuta ni kuvute kama hii inaposhuhudiwa humu nchini, je, unadhani wewe binafsi ni vita vya kisiasa vinachezwa au kweli tunataka kupambana na vita kama hivyo ambavyo huenda vikamdhuru mwananchi? Endelea kututumia kauli zako. Studioni tuko naye Mark Bichachi ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana. Tuko naye Alutalala Mukhwana ambaye pia ni mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa na wakili pia.
Nashukuru Zubeida.
Karibu sana.
Karibu nyumbani.
Na tuko naye pia Daktari Mheshimiwa Boni Khalwale. Karibu pia mheshimiwa.
Asante.
Vizuri kukuona.
Thank you.
Mmefurahi kuniona?
Kabisa.
Nakwambia karibu nyumbani.
Baada ya miezi mingi.
Karibuni sana kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki. Kwanza kabisa kwamba meneja mkurugenzi wa halmashauri ya ubora wa bidhaa anahojiwa kwa hivi sasa katika makao makuu ya upelelezi wa jinai. Hilo linakufanya uhisi vipi? Tunaelekea katika njia inayostahili kama taifa?
Jambo hili lote linanipa maswali mengi sana, na maswala ambayo ninayo ni kwamba inawezekanaje kwamba wale ambao wana utafiti na ujuzi wa kuweza kusema kwamba sampuli hii ina sumu ama haina, wakisema haina, tumefikaje wakati ambapo sisi kama Wakenya basi tunatashwishi katika ile halmashauri ambayo tumeipa ile kazi ya kufanya hiyo kazi. Cha pili, yule ambaye ni mkurugenzi mkuu wa KEBS ndiye yeye alitengeneza ile test akaipima ama ilipimwa na wafanyikazi wake. Kwa hiyo ukiangalia kitu hiki kwa kina utazindua kwamba cha kwanza hii ni siasa. Cha pili, kuna watu fulani ambao wanafuatiliwa ili biashara zao ziharibiwe na wengine waingie katika ile nafasi. Tumeiona hii mara nyingi kwa Kenya wakati ambapo tunapiga Mumias vita ili mtu aje wa binafsi aweze kutoa sukari kutoka Brazil na akaileta Kenya. Hii si vita dhidi ya ufisadi, hii ni vita dhidi ya kampuni za Kikenya.
Daktari, tutakuwa tukirejea kwa kile ambacho amekisema kwa sababu tunataka kujua iwapo ni vita vya kisiasa, ni vita vya kumfaidi nani, ama tunapoangusha biashara moja kuinua nyingine, ni wanakampuni wanaopigana au ni wanasiasa ambao wameingia yale makampuni. Lakini hilo tutalirejelea muda usio kwa mrefu. Tunapoona viongozi wakuu serikalini wakitofautiana hadharani kuhusu kitu ambacho huenda kikamtia mashakani mwananchi ambaye anatumia ile sukari, sisi wenyewe tunatumia sukari. Tunapoona viongozi wakuu serikalini wakitofautiana hadharani kuhusu mambo madogo kama haya, tuseme ni madogo, kitu ambacho tutapima tujue ukweli uko wapi, inaleta sura gani kwa taifa?
Asante binti Kananu, na karibu tena kwenye kazi na heko kwa kukopoa. Mwenyewe ulisema ukakopoa.
Shukrani. Naam.
Jambo la kwanza tuliweke katika muktadha wa siasa wa nchi hii. Kwa kiwango fulani nakubaliana na kakangu, lakini nitaenda undani kidogo. Mimi jukumu langu la kwanza kutoka ndani ya roho yangu ni kumtetea yule ambaye hupatia wakulima wa Kenya nafasi ya kupanda miwa na wakalipwa. Na kwa huyo ni yule bwana ambaye ameitwa Rai mwenye West Kenya. Maana huyo bwana Mumias kaanguka, Nzoia kaanguka, Sony ndio huyo kaanguka. Yeye peke yake ndio naona wazee wangu kule nyumbani wanapanda miwa, wanavuna na kwa siku 7 wanalipwa. Kwa hivyo Mkenya yeyote ambaye ana azma ya kutetea nchi hii na uchumi wa nchi hii, kigezo cha kwanza Rai atetewe. Pili, wakati Mheshimiwa Matiang'i amepiga mbio akasema kwamba hii sukari iko na vyuma, iko na mercury, iko na kopa, na hiyo sukari ilikuwa imeshikwa siku hiyo. Ni muda gani ulikuwa umetumiwa hiyo sukari ikapimwa na shirika ambalo kikatiba limepewa nafasi ya kufanya hiyo kazi, Kenya Bureau of Standards? Hakukuwa na muda. Hivyo ni kama ambaye huyu Mheshimiwa Matiang'i kwanza alitangulia kusema kwamba hii sukari iko na sumu, iko na vyuma, ndipo baadaye sasa huyu Bwana Ongwae na shirika lake likaenda kupima. Sasa ashapima Bwana Ongwae, Washasema kwamba hamna vyuma, hamna sumu, ama walisema ipo sumu
Walisema uchunguzi wa kwanza umebaini kwamba hakuna.
wa kwanza. Asante. Na uchunguzi wa kwanza Bwana Matiang'i na serikali, ipo vyuma, ipo sumu.
Kwa hivyo anayemdanganya Mkenya ni nani haswa tunapoangalia?
Jibu ni hilo dadangu, mwanasiasa. Nishakwambia kwamba nchi hii janga linalotukabili sisi ni mwanasiasa. Sasa siasa ishaingizwa. Na ukiona hivi sasa kuna wale ambao sasa wanapigana na huyu Bwana Rai kwa ajili ya kupata soko la sukari yao. Kuagizwa kwa sukari ilikuwa ni kisheria, maana Bwana Rotich kasema kwamba sukari iagizwe. Ikiwa sukari iliagizwa kulingana na sheria, ni viwango vipi vilivyowekwa ambavyo walioagiza hawakuvifikia? Viwango ambavyo lazima tuviangalie ni viwango vilivyo katika ile barua na ile leseni iliyoruhusu kuagiza. Sukari inaweza kuagizwa kwa vigezo viwili. Kwanza kwamba ikifika ifanywe nini? Iwe ni yenye kusafishwa zaidi kiwango hicho, au ikiagizwa iwe ni yenye kuwa ni ya kutumika mara moja. Sasa hivi viwango ambavyo wanasema kwamba havikufikiwa, mbona hawatuambii ni viwango gani? Mara iko na sumu, mara iko na vyuma. Dadangu, wanasiasa na hekaya zao za bunuasi washaanza.
Daktari, na nitakuja kwako bado uingilie hilo swala, kwa sababu tunapoangalia tunasema ni wanasiasa kwa wengi. Waziri Matiang'i ni waziri wa usalama wa taifa, na nadhani usalama unahusu kila kitu, usalama wa kila mwananchi, sivyo? Si kitu ambacho kitaleta kiangamiza mwananchi. Je, waziri wa usalama anapotoka nje aseme kwamba hii sukari ambayo imeletwa na itilia shaka kwamba huenda iko na sumu, je, ni kwamba amepotoshwa au ndiye ameingiziwa siasa, jinsi ambavyo wanadai kwamba siasa zimeingizwa katika swala hili?
Lazima ieleweke kwamba kila asubuhi Mheshimiwa Matiang'i huwa ako na nafasi ya kipekee ya kusoma ripoti za upelelezi ambao unafanywa kila siku na National Intelligence Service. Sasa huyu bwana, maoni yangu ni kwamba aliposoma ripoti ya National Intelligence Service, ambao National Intelligence Service walikuwa wanadhania kwamba huenda ikawa kuna vyuma katika sukari yenye imeingia. Alipoona hiyo, kwa sababu ndugu yetu Matiang'i is a very junior leader in this country. Wengi hawajui kwamba Matiang'i alikuwa karani wetu huko katika bunge. Hiyo ndio experience yake. Alikuwa karani katika bunge, alikuwa anatayarisha safari za kuenda USA kwa wale viongozi ambao walikuwa wanasafiri huko katika program ilikuwa inaitwa SUNY Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Matiang'i hana experience ya public service. So akawa
Lakini ana wale wanaomtumikia, wale ambao wanafika mashinani wanafanya uchunguzi, na jinsi ambavyo unataja kwamba maafisa wa upelelezi wako chini yake, watachunguza wajue hapa kuna tatizo, wamwambie.
exactly kama Matiang'i angekuwa marehemu Michuki, wakati alisoma hiyo kitu, mtu wa kwanza yeye kuita kabla azungumze angeita director wa KEBS, lakini badala ya kufanya namna hivyo akaanza kuropokwa na maneno. It is not possible sukari kutoka mahali inaitwa port of origin itoke kwa port of origin ifanye safari ikuje kwa nchi nyingine, kwa sababu hizi test zenye wanafanya hazifanyiwi Kenya, zitafanyiwa port of origin. Sukari yenye wanazungumzia sana inatoka Brazil. Hiyo inamaanisha KEBS ilifanya hizo tests kule Brazil, na niko na documents zenye zina confirm kwamba kweli KEBS ilifanya test kule Brazil. Mwenye aliwafanyia kule Brazil KEBS anaitwa Intertek.
Na wanapopigana hivi vita sasa, mwananchi abaki wapi? Kwa sababu sasa atamwamini nani?
Sasa hii
Kwa sababu iwapo asasi hizi ambazo zimeundwa kumtetea mwananchi, kumlinda mwananchi, wao wenyewe hawakubaliani, wao wenyewe wanatofautiana mbele ya yule mwananchi. Kwa hivyo sasa yule mtoza ushuru ambaye anawalipa aegemee nani sasa? Iwapo wote watapigana vita hadharani, watofautiane kuhusu kitu ambacho huenda kikamdhuru mwananchi.
vita wananchi lazima wajue, sio vita ya kisiasa, hapana. Sio vita ya kupigana na ufisadi, hapana. Hii ni vita ya kibiashara. Wale traders ambao hawana kampuni ambazo zinafanya milling ya miwa, Hawasikii vizuri kwamba millers wamepewa nafasi ya kuingiza sukari. Kwa hivyo vita iko kati ya millers na wale ambao ni traders wa kawaida. Traders hawataki millers waingie ndani. Nikimsikiza Mheshimiwa Duale akizungumza, nikimsikiza Mheshimiwa Sabula akizungumza, ninasikiza mwanasiasa ambaye hazungumzi mambo ya siasa, ambaye hazungumzi mambo ya ufisadi, ni mwanasiasa ambaye anafanya biashara. Wao ni traders. Sasa wangependa factories zifungwe ndio ile space ya kuingiza sukari iwe open kwao peke yao.
Lakini hilo hatuna thibitisho.
Zubeida, Zubeida, Zubeida,
No, but I'm telling you.
Unaponijibu wacha nikuulize hili, kwa sababu tunapoangalia Matiang'i si mwanasiasa, Aden Mohamed waziri si mwanasiasa, DPP si mwanasiasa, huyu mkurugenzi wa halmashauri ya ubora wa bidhaa si mwanasiasa.
yeah. Ndio.
Hivyo mnaposisitiza kwamba hizi ni siasa zinalenga kuwafaa wanafanya biashara fulani, wanasiasa fulani, hao basi nafasi yao inaingia vipi hapo?
Wacha tukazindue kizungumkiti hiki.
Yes.
Cha kwanza ni tujue ya kwamba ukiwa na bilioni 1 leo, ukaenda ukanunua sukari Brazil, ukaiuza mwezi huu, mwezi unaofuata utakuwa na bilioni 3. Hiyo ndio biashara ambayo wanaongea. Yes. Ni hela ambazo ukifikiria wewe na wenzako na village yenyu yote na kaunti yenyu yote itabadilika kwa kiwango cha hela ambacho mmepata. So vita hivi ni vita vya hela kubwa sana, hela nyingi sana. Kwa hiyo tuangalie kwa kina. Yule ambaye anamwambia waziri mmoja na yule ambaye anamwambia waziri mwingine ni watu wawili tofauti. Kuna yule ambaye kile ambacho anachotaka ni kwamba ile factory inaitwa Kabras ifungwe. Ikifungwa basi na yeye ataendelea kufanya biashara yake kuleta sukari kutoka Brazil na iuze Kenya.
Exactly. Exactly.
Huyo ndiye anaambia waziri fulani mambo fulani. Na mwingine ambaye anataka Kabras iendelee, anataka Sony itoke kwenye vumbi isimame tena, anataka Mumias isimame, yule ndiye ambaye anasema hapana, tuwatetee hao watu kwa sababu Zubeida, tukiangalia kwa kina, inawezekanaje?
Mumias,
Kivipi? Wewe ni mfanyibiashara, unauza mkate. Wale ambao wanakula mkate yako wanaikula kila siku. Itawekezekanaje ukawapa sumu wale ambao unawahitaji ili kufanya biashara?
Wacha niulize hili swali rahisi sana.
Haiwezekani. Kwa hiyo,
Niulize swali ambalo ni rahisi. Mbona sukari? Si kuna maziwa, kuna mkate, kuna mahindi, kuna ingawa yote hayo nayo
kwa sababu Zubeida,
Katika
yamezingirwa na utata tofauti.
wacha
ile
Mbona sukari?
nikwambie. Ukiangalia kwa kina katika historia ya Kenya, kila wakati tukikaribia uchaguzi, tukimaliza uchaguzi, kuna mambo fulani inaitwa unga na inaitwa sukari.
mahindi.
Kwa sababu vitu hivi viwili, Kenya haina ile nguvu na uwezo ya kuzatiti mahitaji ya nchi. Kwa hiyo kwa mujibu wa serikali lazima iwape watu fulani nafasi ya kuleta kiwango fulani ya unga na kiwango fulani ya sukari, wakijua kwamba ile sukari ukiileta itaweza kuuzwa siku hiyo hiyo kwa sababu demand yake ni nyingi. Kwa hiyo wale ambao wanataka biashara hizi wanafanya hivi, wanaenda kwa waziri wanamwambia, bwana we, unajua hatuna sukari nchini, tupe nafasi tukalete sukari nyingi tu nchini ili waweze kuuza. Wakifanya vile, wanafinya chini zile factory zetu, wanafinyilia wale wakulima wetu ili wasiweze kuzatiti nchi. Kwa hiyo hii ni biashara ambapo sasa wale wafanyibiashara wameingia kitandani na wanasiasa, na yule ambaye anachambuliwa na kuchimbiwa chini kwenye kaburi ni mkulima wa nchi hii ambaye sukari yake haitafika kwenye market.
Daktari Alutalala, hebu tuelewe vizuri, kwa sababu mmetaja mambo mawili hapa, vita vya kujifaidi kibiashara na vita vya kisiasa. Na nilipotaja wale awali hao wakuu wa serikali ambao wanatuletea zile taarifa, tunajua si wanasiasa. Kwa hivyo kwa yule mwananchi wa kawaida, hebu tuelewe, washauri wao ni wanasiasa au wanafikia wapi wanapotoshwa? Kwa sababu tunapojua kuna ngazi tofauti za utawala humo nchini na asasi hizi zote ni huru. Kwa hivyo inafikia wapi kunakuwa na huu mwingiliano?
Unajua Zubeida, unaposema kwamba hao wanaosimamia asasi kadha wa kadha si wanasiasa, Na kuelewa, lakini ambalo labda hujatafakari kwa vizuri sana ni kwamba hizo nafasi wanazoshikilia ni nafasi ambazo waliwekwa hapo na wanasiasa fulani, na huwekwi hapo iwapo huwezi kuwa ni mwenye manufaa kwa wanasiasa waliokuweka.
Ni za kisiasa.
Wakati umesema kwamba Mheshimiwa Matiang'i anasimamia usalama na yote anayeshughulika lazima yenye usalama wa wananchi, ni ukweli. Lakini na ifahamike kwamba ikiwa unataka kujua mbona joto laingia kuhusu sukari, na kakangu ameguzia hapa, jiulize, je, ni vipi uchaguzi huwa ni wenye kufadhiliwa nchini humu? Hii sukari, mahindi na nyingine gani? Vitatu: sukari, mahindi, kingine cha tatu ambacho kinaagizwa. Hivyo ndivyo ambavyo wanasiasa hutumia asasi mbalimbali za kitaifa kupata namna ya kupata pesa za kufanyia kampeni. Na tupende tusipende, Bwana Matiang'i atafanya kazi ndiyo kulingana na mujibu wa sheria, lakini ifahamike kwamba yupo hapo kwa ajili ya maslahi fulani. Vivyo hivyo DPP, vivyo hamna asasi yote nchini humu ambayo inaweza sema iko huru. Jamani, umesahau vioje vya kina Chiloba na Chebukati? Hivyo mimi ninavyosema ni kwamba ieleweke kwamba hili swala la sukari ni wale ambao wanaitwa katika lugha ya kuwazima cartels, sugar barons, ambao wanamenyana kwa sababu mmoja akapata kiwango kikubwa zaidi cha kuingiza, mwingine wanaona ni kidogo.
Kwa hivyo
Hivyo imekuwa ni vita vya kukaruzana makucha kama paka.
na yule atakayeumia ama yule atakayefaidika, tumejua sasa, mmesema ni wanabiashara na wanasiasa. Kwa hivyo sasa katika huu mgwaruzano, kwa kumhoji Charles Ongwae, suluhu itapatikana? Ama hao cartels unasema watazimwa, hao wakuu ambao mnasema watazimwa kwa kumhoji, ni kwamba hatujui tatizo liko wapi.
Ukiangalia nia ya serikali ilikuwa intention moja tu, and it was the proper way of deciding. Serikali iliona kwamba kama haitapeana idhini ya kuingisha serikali, I mean sukari, sasa cost of living ambayo itaonekana kama increased inflation itaenda juu zaidi, ikimaanisha kwamba kama serikali haingekubali sukari iingizwe wakati huu, kilo moja ya sukari ingekuwa inauzwa karibu 400 shillings per kilo. So policy level, President Uhuru's government iliamua vizuri, na step ya pili ikawa kuhalalisha kisheria ile biashara kufanyika. Wakaandika gazette notice ambayo mimi nimesoma, imesainiwa na Rotich. Rotich akaidhinisha vitu viwili, sukari na powdered milk.
Yeah, powdered milk, maziwa.
Powdered milk. Number one ilikuwa sukari, ya pili ilikuwa powdered milk.
No. Milk, yeah.
Sasa mambo ya powdered milk mtu aangalii kwa sababu sukari, vile mwenzangu amesema, ni big money, billions of shillings. So hawa wenye ni traders ambao sio millers wanataka iwe kwamba millers ambao sasa ndio wako na uwezo ya kuhakikisha kwamba wametimiza conditions zenye zimewekwa na serikali. Condition imewekwa kwamba ndio ingiza sukari, lakini kabla wananchi watumie mpaka uipeleke kwa factory uifanyie processing. Baada ya hiyo processing ndio utafanya packaging ya kuanza kuuza. Sasa traders hawana viwanda ya kufanya processing. So wanataka waue Sony Sugar Company, waue West Kenya Sugar Company na zingine zenye zilifanya importation, ndio sukari yenye tunakunywa wawe kunywa tu kiholeholela. Let me tell you, Wakenya, sukari yenye inafanywa na hawa traders, especially politicians, haitoki Brazil, inatoka Kisimayo.
Haya, mtazamaji, tutakuwa tukirejea na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Kisimayo.